Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mpenzi wa HARMONIZE KONDE BOY ambaye anafahamika kwa jina la Briana Jai. Briana bwana amekuja na issue mpya ambapo alitoa nafasi kwa mashabiki zake wamuulize swali kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kati yake yeye katika maisha yake kwa ujumla, ambapo kuna swali moja hapa bwana ambalo limemake headline ni kuhusiana na issue ambayo kuna mtu hapa ameandika kwamba kuna mtu hapa alimuuliza kwamba how did you two meet? I mean with HARMONIZE, you both look great together, akiwa anamaanisha kwamba mlionana vipi, namaanisha kwamba mlionana vipi na HARMONIZE kwa sababu mnaonekana mnapendeza sana mkiwa wawili. Briana yeye akaposti hiyo issue na akajibu hilo swali akaandika kwamba so we briefly met a few years ago at party while he was on tour in Sydney, akiwa anamaanisha kwamba yani yeye na HARMONIZE walikutana miaka kadhaa iliyopita wakati HARMONIZE alikuwa yuko katika party wakati anafanya tour huko Sydney, Marekani. And then akasema kwamba in 2021 we connected and the rest is history. And then kwa hiyo akiwa anamaanisha kwamba mnamo mwaka 2021 wakakutana tena na yaliyobaki ni historia. So Briana amejibu hilo swali jinsi alivyoonana na HARMONIZE, lakini pia vile vile akaona haitoshi akaambatanisha na screenshot ya jinsi yeye na HARMONIZE walivyokuwa wanachati huko DM, ambapo Briana ameposti hapa, ameandika kwamba HARMONIZE alituma message tatu mfululizo. Kwanza alituma hi queen, alafu akatuma tena long time, alafu akatuma tena how is Australia, yani akimaanisha kwamba hi queen, habari malkia, ni muda mrefu sana, vipi huko Australia? Binti Briana naye pia akaja akajibu akasema kwamba hi, how are you? Yeah, it's been a while. Alafu akacheka haha, akiwa anamaanisha kwamba yale amemuuliza pia na yeye pia akamuuliza kwamba hi, uko salama, uko poa? Ni kweli ni muda mrefu kidogo umepita. Australia is good, thanks, just living, doing as much travel as I can out here. Akiwa anamaanisha kwamba Australia kuko poa, nashukuru, ninaishi maisha vizuri na najitahidi kusafiri kadri ninavyoweza. So hapa bwana HARMONIZE akaja akajibu tena akasema kwamba hit me on WhatsApp queen, let's talk. Alafu akamtumia namba akiwa anamaanisha kwamba bwana, hebu ni cheki WhatsApp tuzungumze. Alafu akamtumia namba zake za simu. So hapa kwenye namba za simu binti akaziweka black kidogo, akazifutafuta namba za HARMONIZE zisivuje. Bwana, hiyo ndo issue ambayo imetokea bwana. Hivyo ndo jinsi ambavyo HARMONIZE alivyoanza mahusiano na Briana. Briana amevujisha hizo conversation, yani mazungumzo kati yake yeye na HARMONIZE, jinsi walivyokuwa wanachat, na mambo yaka escalate mpaka hivyo tulivyoona kwamba ghafla tu HARMONIZE akawa ameanza kuposti picha akiwa amevaa t-shirt ambayo imechorwa picha za, imeprintiwa picha za Briana huko kipindi kile anafanya tour Marekani kule Las Vegas. Ghafla tukamwona HARMONIZE akiwa yuko na huyu binti, mara wamepostiana na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku HARMONIZE bwana akaamua kurudi Tanzania, akamfuata tena huyu, akaenda Dubai, and then binti naye pia akamfuata Dubai. And then baada ya hapo akarudi wote Bongo Tanzania. Tukaanza kuona HARMONIZE akaunfollow kila mtu, akamwacha Briana. Tukamwona HARMONIZE akiwa ameenda kumtambulisha Briana kule Mtwara kwa mamake mzazi. Tukaona kwamba HARMONIZE akaamua pia vile vile kupost, kuweka picha nyingi sana nyumbani kwake ambazo ni picha za Briana na vitu vingine mpaka hii leo tumeona juzi hapo akatengeneza kiki. Maana yake ni kwamba wanashirikiana mpaka katika kazi za sanaa za HARMONIZE, kwamba HARMONIZE akitaka kutengeneza kiki stunt basi Briana naye pia ana participate vizuri kabisa. Kama juzi hapa bwana, wakati HARMONIZE anataka kuachia ngoma yake ya mwaka huu ni wangu, tukaona Briana akamunfollow HARMONIZE, HARMONIZE naye pia akamunfollow Briana. HARMONIZE akatangaza kwamba yuko single, and then baada ya hapo akafollowana tena, kila mtu akamfollow mwenzie, and then HARMONIZE akasema kwamba hayuko single. So hivyo ndo vitu ambavyo jinsi vinakwenda. Kwa hiyo wamekuwa partners wa maisha. Kuna mtu hapa anaitwa Nesdon Mo TZ amesema kwamba bwana huyu atakuwa kwao choka mbaya, yani kirahisi hivyo. Akacheka sana, yani ameona kwamba jinsi ambavyo HARMONIZE bwana alivyomtongoza huyu binti ilikuwa kiwepesi wepesi sana. Kwa hiyo huyu jamaa akahisi kwamba HARMONIZE atakuwa sorry, huyu binti Briana kwao kutakuwa ni choka mbaya.
Lakini pia vile vile kuna mtu ambaye ameandika kwamba kumbe ndo kiurahisi hivyo. Huyo anaitwa Jimmy Fashion, naye pia ameshangazwa sana kuona kwamba Brianna amemcheki HARMONIZE kiurahisi, yani haraka haraka kiasi hicho. Kuna mtu hapa anaitwa Hamuda Mark 101 amesema kwamba bwana, alafu Nchumari eti alihangaika huku na kule, alafu akacheka sana. Of course katika wimbo wake ule wa mdomo anadai kwamba aliimba kwamba amehangaika huku na kule, kumbe hapana, amechukua dodo kiulaini kabisa. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba huyu dada huyu hapa anaitwa Sherry TZ06 amesema kwamba huyu dada kumbe ni cheap kwa kweli, yani huyu dada ni wa bei rahisi na anaonekana hana pesa. Cause by the time Hamo alikuwa na followers milioni 7 na laki 8, na sasa hivi ana followers milioni 7 na laki 9. Then alikuwa na posti 4,000 na sasa hivi ana posti 4,500. It means ni muda mfupi sana katumia kumpata binti cheap sana. Brianna ni cheap, ameandika hivyo kwamba Brianna ni wa bei rahisi, afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Kuna jamaa mwingine hapa akaja akasema, huyo hapa anaitwa Edwin Mwaimu amesema kwamba huyo demu angekuwa mbongo hapo ungesikia nitumie nauli. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hamuda Mark amesema kwamba bwana hana choyo maskini. Ameandika kwamba kimeisha shindikana huko kwao. Hakuna mzungu mwenye ambaye anamtaka huyu, akaona bora tu aje kwa Nchumari, atafurahi kupata mzungu. Ameandika hivyo, anadai kwamba huyu binti bwana huko kwao kashashindikana, kaona bora aje kwa HARMONIZE, kwa kuwa HARMONIZE atafurahi sana amepata demu mwingine wa kizungu. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda, okay, huyu amekuja hapa ametukana, ngoja tuiache hiyo. Kuna mtu anaitwa Triple J TZ amesema bwana Mwamba alitoboa kiulaini kiasi hicho. Kuna jamaa mwingine anasema wasema nini, Shemu ni mzuri alafu hana maringo, walichati naye bobo alafu hakuwa na longolongo, mara pap akatua bongo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana huyu demu ni kama wakina Changudoa tu. Ameandika hivyo kiufupi. Huyu anaitwa Hamada Mark amerudi tena comment hivyo. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana kweli ni noma. Kuna mtu mwingine amesema da mbona ndio maana hakuna nyota nzuri kama ya Sara. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba hivi ndivyo jinsi wa Makonde wanavyotafuta mademu. Du, bwana hiyo kali, mimi nilijua mtoto kamuelewa kaka yetu, kumbe yeye ndo kashoboka. Ni kweli jo, ameandika hivyo. So hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na issue baada ya Brianna kuvujisha, sorry. Hii ni baada ya Brianna kuvujisha conversation ambayo alikuwa akichat na HARMONIZE, na mpaka ikapelekea wawili hawa bwana kuwa pamoja na kuwa na mahusiano kama hivi ulivyoona. So ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.